Yani, all Kenyans have decided to celebrate the death. From yesterday, Kenyans are celebrating. Yani kila mahali, kila... Yes, the candle lighting of Chebukati was done at airport successfully. Yeah, mmeamua tu muifanye huko na mmeifanya vizuri, ikakuwa successful.
Kama Nyanza inafurahia Chebukati amekufa. Yeah? Na ajaribu, hebu ajaribu kuangalia hizi clips zenye
Wale ambao wana celebrate kifo cha Chebukati ati wanafurahia sana, wajue kwamba hawajafikia bado, hamjafaulu. Manake mimi ndiye Chebukati wa kiroho. I am the spiritual Chebukati. Mimi ndiye husema ni nani atashinda, ni nani atashindwa. Mimi ndiye husema nani atakalia kiti, ni nani atakaliwa. Mimi ndiye husema. Wewe una celebrate shauri yako ati Chebukati amekufa. Mimi niko hai na mimi ndiye ninasemaga kunaendaje kiroho. I am the decider. I am the man who pulls the strings behind the scenes. Mimi ndiye husema nani rais wa nchi. Chebukati amekufa physically, lakini ile spirit yake ya kusimama kidete bado iko. Mnawezaje shindwa mkiwa na serikali na kila kitu na wewe?
Yani, all Kenyans have decided to celebrate the death. From yesterday, Kenyans are celebrating. Yani kila mahali, kila mtu ana celebrate the death of Chebukati. Kwani muliamua kitu jaifanyika? These are breaking news. People are celebrating the death. Sasa Chebukati mahali amekaa anasema tu, kwani sikuwa napendwa? Juu watu wananisherekea juu nimeenda, instead ya kucry they are celebrating. Hey! Yes, the candle lighting of Chebukati was done at airport successfully. Yeah, mmeamua tu muifanye huko na mmeifanya vizuri, ikakuwa successful. So kama sisi wa Kenya, kama umeona JKIA inachomeka, jua ni candle lighting ya Chebukati. So watu wanafanya candle lighting yake huko kwa airport, si mbali na hapo. So wameamua tu kuifanya huko kwa airport. Anyway, Chebukati, rest in peace. People loves you so much and we love you so much. You have done a great job with this Kenya. Yeah, wameamua tu kufanya candle lighting yako huko airport. We.
Salale, mambo ndio hiyo. Ati Ruto anadanganywa ati Nyanza itampigia kura. Kama Nyanza inafurahia Chebukati amekufa. Yeah? Na ajaribu, hebu ajaribu kuangalia hizi clips zenye ziko TikTok. Seriously, Nyanza itampea kura? Hapana, haiwezi. That is a big no. Because ile ishara ingekuwa wangesema oi, Chebukati amepass away. Ndio tunajua kuna ile uchungu kwa familia, but ujue hapa shida ni Ruto. By the way, hapa shida ni Ruto kwa sababu mbona wanafurahia? Unajua hiyo ni ishara moja. Ruto anasemanga ni profesa wa siasa, but hiyo ni big no. Tunyanza, hiyo ni big no. Upende usipende Ruto, hawezi wakakupea kura, hawezi, hawezi. So please panga mpango ingine. Nyanza is a big no. Hiyo ni ishara moja tu ya kuonyesha. Siwe ni profesa wa siasa, jaribu kuangalia, angalia hizo clips na uangalie vile Luo Nyanza, ai, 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 hawezi, hawezi, hawezi kupatia kura zao. Believe me, andika hapo.
Kenyans, nimekasirika sana comments mnatuma. Sasa wachieni hapo. Chebukati alishakufa, yameisha. Wacha kuja kusema ati tutoe Chebukati tumpeleke CBD mumpige viboko. Ah ah. Isifike hapo. Isifike hapo tafadhali. Kenyans, tuheshimu waliokufa au hiyo imeisha. Leo ikifika saa 6 usiku tukivuka kesho, we are talking about different things. Nchi yetu ya Kenya lazima iendelee. Chebukati yeye alishatuachia mashida, let us now fight the problems that he left. Tuachane na mambo ya Chebukati. Chebukati kwenye anaenda sijui mnasema ni hell ama ni heaven, I don't care. Hiyo ni mambo yake na Mungu. Akiwa kwa deathbed maybe aliomba msamaha kwa Mungu.
Hiyo ni personal relationship na God vile waliongea. Sisi wa Kenya hatuwezi jua. Sisi kama binadamu hatuwezi judge, okay? So yeye wacha mkufi aendelee kukufa na huko. Tukue na amani nchi.
This has happened to Chebukati. It has happened to Kivuitu before. Isaac Hassan, hatuna shida na yeye, manake alifanya kazi yake. Hii wenye wanataka kuchaguliwa sasa, you have to run from this because kama mtatumiwa na watu binafsi muende kufanya kazi ambayo ni ya Wakenya wote milioni 50 na zaidi, alafu mnatuficha hapo, mnafanya ukora, mnakuja mnatupea mambo ambayo yatatuumiza baadaye. Sisi mtataka tuwaambie ukweli, tutazika Chebukati na atasahaulika hivyo kama vile tulisahau ya Kivuitu. Lakini tukiendelea mbele, tunataka kusema waziwazi, if you are going to get used like those people who have been used before, because Independent and Electoral Boundary Commission inafaa kukuwa ni election commission ambayo ni free, iko uhuru kabisa, haifai kutumika na mtu yeyote. Mtu asikuje hapa atuchagulie mtu ambaye atakuja kutumia baadaye, atamlipa pesa, alafu sisi tuachwe hapa kama Wakenya tukiumia. Manake ile kitu ilifanyika, kuna wakati tulizimiwa TV, watu wakatangazwa kuwa washindi. Kuna wakati mwingine watu walilazimika, wakati ma IEBC commissioners walijitoa wakaenda kwa hoteli wakasema ya kwamba sisi hatujaridhika na ile mpango ya kutangaza matokeo, hatujaridhika. Kwa nini hatungefuata sheria vizuri, tuseme ya kwamba lazima tukue na uhuru ya kujitokeza na tuseme ile kitu ambayo inafaa, kwa sababu
Guys, yani ndio tu Chebukati amefunga macho hivi na mshamkalkuletia siku alikaa kutoka atangaze elections. So guys, watu wanamlinganisha na mwingine anaitwa Kiavuti ama Kivuati kinani huyo, ati huyo ndio naye alitangaza za 207 zenye zilifanyaga kukuwe na clashes, mnakumbuka? Ati ndo alitangaza hizo. Huyo ati alikaa 2 years 7 months and 23 days aka na yeye Chebukati amekaa 2 years 7 months and 22 days. The next chair. The next chair. You can see the trend on the graph, can't you? Wewe tu ufanye tu maneno yako hapo, tunakupatia miaka 2 miezi 7 na siku 20 ukuwe mwenda zake. No, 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 because it's funny. Can you see the trend across the period? Unaona shauri yako.
Seneta wa Migori amesema tuwasamehe na tuwaombee Mungu. Ukiona mtu anasherehekea mauti, huyo sio binadamu. Ukiona mtu anasherehekea mambo ambayo inagusa Mkenya mwingine yeyote mahali popote, huyo sio binadamu. Sijui tuwaite nini watu ambao sio binadamu na wanatembea na miguu miwili kama binadamu, lakini sababu tuko